Baada ya Feitoto kuomba achangiwe pesa, hii inatokana na juhudi za mchezaji huyo Feitoto kugonga mwamba mara mbili TFF kwa kushindwa kukubaliwa ombi lake la kuvunja mkataba na Yanga. Mchezaji huyo alitangaza kuomba msaada wa pesa kwa Watanzania ili aweze kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo, yaani CAS. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ametekeleza hilo kwa vitendo ili kuokoa kipaji cha Feitoto. Yeye ameweka meseji ya muamala aliyofanya kupitia Tigo Pesa. Yeye amemchangia shilingi 20,000, lakini VAT amekatwa shilingi 920. Ameweka hapo muamala wa Ahmed Ally aliyoufanya, lakini akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: okoa kipaji cha fundi Feisal, semaji nimetimiza wajibu wangu. Lakini Farani, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM, akamwambia kuokoa kipaji kama vipi sisi Simba twende pale kupeleka ofa tumbebe, maana Yanga wapo tayari. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akamjibu akasema hilo nalo wazo kaka. Yaani kama Simba wao wapo tayari kunasa saini ya Feitoto ambaye yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa na anadai haki yake kwa kuomba Watanzania wamchangie fedha ili aweze kwenda kwenye mahakama ya kimichezo yaani CAS. Na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ameanza hilo kwa vitendo kwa kumchangia shilingi 20,000 huku akiwasihi Watanzania wengine waokoe kipaji cha Feitoto kwa kumchangia kama alivyofanya yeye. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.